Mashindano ya tamasha ya muziki yameanza rasmi katika kanda tofauti nchini. Wataalam katika sekta ya elimu wanasema tamasha hizo husaidia pakubwa kukuza vipaji vya wanafunzi na tamaduni za Kiafrika. Hata hivyo, viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Nyanza wanahofia huenda maandamano ya siku ya Jumatano, yaani hapo kesho, yakaathiri tamasha hizo zinazojumuisha shule mbalimbali nchini. Haya kijiri, kwaya za kanisa la Katoliki zikijumuika kule Mombasa kwa tamasha za muziki. Mwanahabari Winfrey Owino na taarifa kamili.
Wanafunzi kutoka kanda za Nyanza, Bonde la Ufa na kwingineko wamejumuika kwenye mashindano ya tamasha za muziki. Maelfu ya wanafunzi kutoka eneo la magharibi mwa Bonde la Ufa watakusanyika katika kaunti ya Narok kwa siku 4 ili kushiriki kwenye tamasha za muziki. Katika kaunti ya Turkana, wanafunzi 2,000 watahusika kwenye tamasha hizo.
Kulingana na historia ya gatuzi hii ya Turkana, tumekuwa tukishinda taji ya muziki hadi katika viwango vya kitaifa, na tunataka kutakia wanafunzi wetu kila la heri.
Mara ya kwanza watoto wetu wa shule za chekechea wakihusishwa katika tamasha hizi za muziki, na wamefuzu na pia wanaenda katika kiwango cha regional.
Katika eneo la Nyanza, wanafunzi 13,000 kutoka Siaya, Kisumu, Kisii, Nyamira, Homa Bay na Migori watashiriki kwenye shughuli hiyo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wanahofu huenda maandamano ya Jumatano yakaathiri tamasha hizo.
We will urge the people of Migori, especially those who are organizing Maandamano, to put into consideration that our children are also having a serious festival here, so that they support the security of our children. Perhaps making some adjustments on the starting time of Maandamano, ending times, and also just restricting the Maandamanos to away from the TTC area and any environments where our children are going to be.
We also love our freedom fighters, our demonstrators. They are doing a great job. If we can have the two, like having fire and water in the same mouth, we will be a blessed county. So as the governor of Migori County, I will talk to the security agencies in Migori County and to our brothers and sisters who will be picketing and demonstrating on Wednesday to try and conduct their affairs in a manner that protects life, liberty, but more importantly, shows love to our children.
Ila tamasha hizo haziko shuleni pekee. Wikendi iliyopita, baadhi ya kwaya za kanisa la Katoliki pia zilikusanyika katika kanisa la Tudor jijini Mombasa. Kulingana na Askofu Richard Oko, tamasha hizi zinawasaidia kuongeza washiriki kanisani hasa baada ya janga la korona.
Tuliona ni vyema tutafute mbinu mbalimbali za kuweza kuregesha watu makanisani na sehemu zao za kuabudu. Na sehemu moja tulitumia ni nyimbo, mashindano ya nyimbo ambazo mmeona leo hapa ndani ya Chuda Pastoral Center ambapo tuko, ambapo majumuiya ni makundi mbalimbali kulingana na maeneo wanaoishi Wakristu, wanashikana kama vikundi na wanaunda kikundi cha maombi, alafu wanakuja wanawakilishwa pale katika parokia.
Watakaoshinda kwenye mashindano ya shule kwenye kanda tofauti watashiriki kwenye tamasha za muziki za kitaifa ambazo zitafanyika kwenye chuo kikuu cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri mwezi ujao. Winfrey Owino, KTN News.
Jumla ya maafa ya Shakahola jioni ya leo imefikia watu 360.